Tabora tuna tukio moja la mauaji ambalo limetokea katika wilaya ya Igunga ambapo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2026 majira ya saa 3 za usiku katika kitongoji cha Ibindo, kijiji cha Imalanguzu, kata ya Mwamakona, tarafa ya Igurubi, wilaya ya Igunga na mkoa wa Tabora, mwanaume mmoja aitwaye Bunzali Jidola, huyu ana umri wa miaka 30, ni Msukuma, mkulima na mkazi wa Imalanguzu, alimchinja kwa kitu chenye ncha kali mtoto wake mchanga wa miezi miwili aitwaye Dorcas Bunzali na kisha kumjeruhi kwa kitu hicho hicho chenye ncha kali mke wake aitwaye Jeni Ndaki. Mke wake ana umri wa miaka 24, ni Msukuma na ni mkazi wa Ibutamisuzi, na kisha alitokomea kusikojulikana baada ya kutekeleza tukio hilo. Majeruhi ambaye ni mke wake alikimbizwa katika hospitali ya Nkinga na baada ya kupatiwa PF3 na polisi na anaendelea na matibabu na mpaka sasa hali yake bado sio nzuri. Aidha, baada ya tukio hilo askari wa sungusungu waliendelea kufanya ufuatiliaji ambapo walifanikiwa kumkuta mtuhumiwa huyu akiwa amejinyonga kwenye nguzo ya umeme mkubwa wa TANESCO katika eneo la kijiji hicho kwa kutumia shuka yake ambayo ilikuwa na rangi nyeusi. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi na ni kwamba mtuhumiwa huyu ambaye alijinyonga baadaye alikuwa akimtuhumu mke wake kwamba mtoto aliyezaa naye kwamba sio mtoto wake. Na hii ilikuwa ni siku mbili baada ya kutoka katika eneo la machimbo namba 6 maeneo ya Bulangilwa yaliyopo katika kata ya Choma wilaya Igunga, ambapo alikwenda tangu mwezi wa 8 mwaka 2025 kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini. Nitoe wito kwa jamii pale ambapo kunakuwa na migogoro ya kifamilia, wapo viongozi wa dini na viongozi wa serikali kwa ajili ya kushughulia migogoro mbalimbali ambayo inaweza kujitokeza na sio kujichukulia hatua ambazo kama alizochukua huyu bwana na mwisho wa siku kujiua yeye mwenyewe. Kitendo alichofanya ni kitendo cha ukatili mkubwa ambao hauwezi kukubalika kwenye jamii.
Uongozi wa shule ya Greenland Pre and Primary School yenye usajili namba EM21313 iliyopo chini ya kanisa la FPCT Elimu wilayani Igunga inakutangazia nafasi za masomo ya awali na msingi kwa mwaka wa masomo 2026. Mlete mwanao kwa ajili ya kupata elimu na malezi bora. Ni shule yenye mazingira safi na salama kwa malezi ya watoto. Madarasa ya viwango vya juu kitaaluma, chumba cha kompyuta kwa ajili ya kuwajengea watoto msingi imara wa kustahimili ulimwengu wa kiteknolojia, uhakika wa malezi ya watoto wadogo, vifaa vya michezo na viwanja kwa ajili ya ustawi wa afya ya akili kwa watoto, usafiri wa uhakika kuwafikisha watoto shule na kuwarudisha nyumbani salama. Ada zetu ni nafuu sana. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757585497 au 0794857946 au fika shuleni Greenland mashariki mwa shule ya msingi Hanihani. Greenland, quality education for development.